Asante kwa kuchagua channel yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele. Mpenzi wangu mtazamaji, nakukaribisha tena kwenye channel namba 1 Mwamogusii TV Enkoro y'Omogusii. Nataka nitembee nawe leo nikupeleke safari ya kwenda kumuona mwimbaji mmoja ambaye anajulikana kama Justus Bwari. Ni mwimbaji anayeibukia na ni mwimbaji ambaye ameimba nyimbo nzuri nzuri. Lakini wiki ilipoanza alivamiwa na machambazi akaweza kupigwa nusura kufa. Kwa sasa ana maumivu mengi sana na yuko katika hali ambayo naweza sema kwamba si nzuri. So nataka nikupeleke kwake leo upate kumuona na ujue kwamba tuna waimbaji maeneo ya Kisii wengi wazuri, ila hawajapata platform ya kuweza kuinuka kutamba duniani kote na labda kupata mkate wa siku. Wengi wanajua kwamba waimbaji kweli ni matajiri sana, lakini si wote. Kuna wale ambao wapo chini, hata kupata sabuni ya kuoga ni vigumu sana. Ukiona mwimbaji amejikakamua, ametoa wimbo na akikutumia link, tafadhali usiweze kumuchukia. Anajaribu kutafuta aone kama atapata subscribe mmoja ili kesho, kesho kutwa naye aweze kujikimu, asiwe kwamba ni mtu wa omba omba. Kwa hivyo tuandamane nawe nikupeleke kwake Justus na tujue kwamba ni yepi yaliyomkumba majambazi. Jamani, walikuwa wanamuuliza nini mwana wa Mungu? Ande, kabla tufike kwake nyumbani, nitakuwa nimekupa kipande cha wimbo wake, wimbo moja ama nyimbo mbili hivi, uweze kujua kwamba yule ambaye tunaenda kumuona ni nani. Na kama unaweza kumsupport mwimbaji huyu, tafadhali nakuomba kwamba ukiendelea kutazama nyimbo hizi, gonga subscribe. Gonga subscribe pale, subscribe kwa wimbo wake na usikose kuguza alama ya kengele. Yaani kwa channel yake usikose kuguza alama ya kengele. Kwa hivyo subscribe kwa sasa hivi. Wacha tupate kuinua vipaji vya kwetu hapa nyumbani. Kama hatuwezi saidiana sisi kwa sisi, nani atatusaidia? Haya, twende safari. Wimbo ndo huu, angalia, lakini nakukumbusha kwamba usikose kusubscribe.
Otanyometi. Aye nabo ogokwa otagacheti. Aye nabo ogokwa otanyomiri. Aye nabo ogokwa nobotaka bwago. Barabwo beba bakaga Nyasaye. Barabwo beba bakaga Nyasaye.
Ya mpenzi wangu mtazamaji, tena nikubalie nikusalimie, nikitumai kwamba uko salama kabisa, na tunashukuru Mungu kwa nafasi hii kwamba ametuwezesha tena kufika mara hapa. Nikwambia kwamba naja kumuona mwimbaji mwenzangu ambaye ni ndugu Justus Bwari. Ni mwimbaji mzuri ambaye ameimba nyimbo tamu, nyimbo nzuri, lakini ni ile kwamba hajapata platform ya kuweza kuziweka nyimbo zake pia apate kutamba kama wengine ili kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa njia hii. Nilikufahamisha kwamba ndugu huyu alipata kutembelewa na ndugu ambao hawakuwa na nia nzuri, karibu wamalize maisha yake, lakini Mungu akamtetea na akampa nafasi nyingine. Kwa sasa tupo naye hapa, tutaka tuzungumze moja kwa moja tujue kwamba ni nini ambacho kiliweza kutendeka. Waimbaji wako na changamoto zao, yale ambao wanapitia siku kwa siku, na inakuwa kwamba ni vigumu wao kuweza kujikimu kimaisha, ni vigumu wao kuweza kuwa na support ile ambayo wanataka full kutoka kwa ministry ile wanafanya ya uimbaji. Na nikasema kwamba ikiwa kwamba mwimbaji amekuja kwako, ametuma linki ama amekusihi kwamba uweze kusubscribe kwa channel yake, usimchukulie vibaya, kwa sababu huko ndiko pia anategemea anaweza kapata kakitu. So ukimwona mwimbaji amekuja kwako, wewe musikize tu na muhudumie, uweze ukajua kwamba wewe ndiwe msaada ambao anaweza akategemea. Kwa sasa acha niungane na ndugu yangu hapa tupate kujua kwamba ni nini ambacho kiliweza kutendeka na ni kwa sababu gani. Ndugu Justus, Bwana asifiwe.
Asifiwe.
Sasa nasema pole. Pole kwa yaliyokupata. Na Mungu anakupenda. Kwa majina, tuseme majina yako kwa wale ambao hawakujui unaitwaje?
Kwa majina yangu wanaita Justus Bwari. Kwa usanii wananiita Buleki.
Okay. Tuseme kwamba umeimba nyimbo kama ngapi zako za album zako?
Nimeimba albamu ya kwanza na ya pili.
Okay. Oho. Sasa nimekuja kwa sababu ya yale ambayo yalikupata. Nilipata habari nikasema kwamba lazima nije nikuone na nione kwamba uko hali gani. Unaweza ukatuelezea ni nini ambacho kiliweza kufanyika? Sasa unaweza tuambia kwamba ni nini ambacho kiliweza kufanyika kikapelekea kwamba naona kwamba hali yako si nzuri?
Mimi ilikuwa usiku ya manane.
Yes.
Nikastukia mtu akiwa kwa nyumba.
Aha.
Ni kama alipigwa jiwe, yaani jiwe ilikuwa kwa nyumba kubwa.
Aha.
Ni kama alipiga hiyo jiwe, akaingia kwa nyumba. Mimi kustuka, nikapata mtu ako huko.
Ako kwa nyumba?
Kwa nyumba.
Aha.
Nikimuuliza ni nini, akaanza tu kunichapa. Akanipiga nikaanguka chini.
Alikuwa anakupiga na nini?
Alikuwa ananipiga na chuma.
Aha.
Kuanguka chini, nikaona hapa lazima nisaidie.
Aha. Aha.
Kuna wengine wawili walikuwa kwa mlango.
Aha.
Sasa ikabidi nikamrusa, yaani ili angalau, yaani anguke kwenda nje. Wakati nilimrusa kwenda nje, kumbe alikuwa ananishikilia nguo.
Aha.
Tukaanguka na wao kwenda nje.
Aha.
Kwenda kuamuka, kuna mwingine naye alikuwa nje bado.
Aha. Aha.
Na yeye alinipiga mgongo, sijui alinipiga nini, mimi nilistukia nimepigwa pa, nikaanguka chini.
Aha.
Kusilei, na tena kidogo nikasikia ni kama amenipiga hapa Kwa kifua.
Aha. kwa kifua. Alikupiga na nini?
Alinipiga na chuma.
Aha.
Wakati nilikuwa na defend, yaani kichwa, sasa akanipiga kwa kifua. Kuna mwingine alikuwa na kisu hii kubwa ya Maasai. Ile kubwa ndio alitaka kunidunga. Sasa ninawauliza, "Ni nini mnaniua?" Wakaniambia, "Sisi tumetumwa tukuue kwa sababu kwa nini wewe unasaidiwa, wengine bado hawajasaidiwa." Sasa nikawauliza, "Ni nani amewatuma?" Wakaniambia, "Wewe tuliambiwa tukuue kabla ya kusaidiwa, Ukufe tusione vile unasaidiwa. Hapo ndio nilianza kuuliza haki majirani, si mnisaidie nimekufa. Ndio niliruhusa huyu mtu mwenye alikuwa na kisu alitaka kunidunga, nikamruhusa kwenda kwa majirani. Ndio majirani walipiga nduru, wakakuja wakapata sasa nimekuwa conscious tu, wakanipeleka hospitali.
Okay. Kwa sasa tuseme kwamba ni wapi unasikia kwamba unaumwa sana ama umeumia sana?
Mgongo na kifua.
Aha. Ulienda hospitali?
Nilienda hospitali.
Ulitibiwa?
Nilitibiwa lakini sikutibiwa vizuri kwa sababu ya pesa.
Uko na pesa? Okay.
Yeah.
Aha. So walikufanyia nini?
Walinipatia madawa.
Yes.
Wakanipiga x-ray, wakaniambia sasa ni kama damu zimegandana Mgongo na kifua.
Kwa mgongo ama kifua?
Sasa haya madawa tunakupea, enda ukunywe. Sasa urudi tukufanyie scanning mwili mzima, tuone mahali unaumia vibaya, ndio tukusaidie.
Umewahi rudi sasa tangu wakuambia kwamba uende scanning?
Sijarudi kwa sababu ya pesa.
Una pesa? Ni siku ngapi zimepita?
Zimepita siku ya hii ni siku ya 4.
Siku ya 4. Unasikiaje sasa mwili unapolala, unapoamuka, kutembea? Because naona kama umelala muda wote.
Nasumbuka sana. Chest yani inakuwa nzito. Bado na mgongo inanilemea sana.
Tuseme hivi kwamba una ndugu, una kaka, una dada, una watu wa kwako?
Niko na madada tu. Madada watatu. Na mimi tu ndio mmoja.
Mmoja tu. Wewe ndio kijana peke yake?
Mimi ndio kijana.
Baba yupo?
Hapana, alikufa kitambo na mama walikufa.
Baba na mama walikufa? Walikufa kitambo eh?
Walikufa kitambo.
Okay. Wow. Wow. Okay. Basi, aha. Basi mpenzi wangu mtazamaji, nikwambia kwamba waimbaji wana changamoto zao. Ni mwimbaji mmoja wa waimbaji wale ambao tunao Kisii, na wengi wanajua kwamba waimbaji ni masonko, wana pesa sana, lakini hao waimbaji wana changamoto, na wengi ambao wanaimba waimbaji unakuta kwamba ni shida ambazo zinafanya waimbe sana. Unakuta mtu amewaza sana mpaka anasema ah, mbona napitia mambo kama haya. Kama mimi nimeimba Why Me wakati ambapo nimekuwa na matatizo mengi sana mpaka nikajiuliza maswali nikakosa jibu, ndo nikaja kuimba Why Me. Wengi wanaoimba uimbaji wana matatizo mengi sana, na ndio maana unakuta kwamba hata wakati ambapo wanaitwa unakuta kwamba anaulizia kwamba kuna chochote ambacho anaweza pata, kwa sababu itakuwa vigumu yeye kwenda mkutano asipate chochote na akirudi nyumbani hana chochote. Waimbaji wakiimba wengi wanasema kwamba hawa wanafanya biashara, hao hawahubiri Injili, lakini ukiangalia mazingira mara ambapo wanatoka mara ambapo pako chini na hawana chochote. Sasa inabidi kwamba wakija mahali they need something like appreciation, but not biashara kwamba nipe 50,000, nipe 100,000. Kuna wale ambao wanakubali tu bahasha ile ambayo utakawapa wapa, na wakirudi nyumbani iwe kwamba wako salama. Kuna wengine ambao wako na familia, kuna wengine hawana familia na wanategemea na uimbaji peke yake. So kuna wale ambao wanasema kwamba waimbaji ni biashara tu, si biashara, lakini unakuta kwamba waimbaji wana changamoto sana. Ni wachache wana ambao wana YouTube channels na YouTube zinawalipa, though ni pesa kidogo zinalipa, kwa sababu kwa sasa tax serikali iliweza kuingilia na inakata tax ya I think 20%. Kwa hivyo mwimbaji akipata kitu kidogo unakuta kwamba serikali tena imekata. Mwimbaji ndo mtu peke yake nadhani kwamba halipwangi na serikali, lakini anafanya kazi kubwa sana kwa sababu hafla nyingi zikiwa za serikali, zikiwa za nini nini, nyimbo ndizo ambazo zinapiwa pale, lakini wapigaji nyimbo wao, watunzi wa nyimbo, unakuta kwamba ni watu ambao wako chini sana na wanakaa katika mazingira mabaya. Kwa hivyo tuwaombee waimbaji. Ndugu huyu siku ya 4 sasa hajaweza kufanyiwa x-ray because hana pesa, ana ndugu, hana kaka na hakuna kitu ambacho anafanya. So siku ya tatu sasa ama ya 4 anaumia, aliambiwa kwamba damu imegandana, mgongo kuna shida. So ukimwangalia anatetemeka, yamaanisha kwamba ana maumivu na anahitaji kufanyiwa matibabu ambayo ni matibabu mazuri, ila tu hana pesa. Hana pesa kwa sababu hana ndugu, madada waliolewa kitambo, wazazi walikufa kitambo, so ni yeye tu hapa na Mungu. Kwa hivyo Safari yangu ya kuja nilikuwa nataka nije nimuone mimi, lakini nikasema kwa sababu labda kuna watu ambao wangependa kujua, hasa waimbaji wenzangu na pia wale watu ambao wanatusikiza kama sisi waimbaji. Najua watu wengi sana wanapenda nyimbo zetu za Kikisii sana, na nashukuru Mungu kwamba watu wote kwa sasa hivi wanapromote waimbaji wetu vizuri sana. So I really thank God for you guys ambao ni masupporter wetu. So nikasema nikija kumuona huyu kwa sababu ni mwimbaji na mnapenda nyimbo zake ama hamjazisikia, labda ingekuwa nafasi nzuri tukifanya story hii umjue. Lakini nimekuta kwamba is so demanding kwa sababu mwili wake una uzito, unataka uponyaji. So maybe kama utaguzwa kwamba tupate kusimama na yeye ni huyu ndugu apate kuingia hospitali na apate kupata matibabu mazuri, aendelee kutuimbia, itakuwa vizuri. Kuna wimbo ambao ameimba unasema e break, ni wimbo mzuri sana. Kuna wimbo mwingine ambao unasema Mwanyabantu, Mwanyabantu ambao amekuja kumuumiza ni binadamu wenzake kabisa. Na mtu ambaye anakupiga ni yule ambaye anajua kwamba mlango wako unakaa hivi, nikija nifanye hivi na hivi nitaweza kumfikia ndani. So kuna wimbo ambao ameimba Mwanyabantu na ni wimbo mzuri sana, wimbo mtamu. Nitakuguzia ama nitakuwekea wimbo huo na nyimbo zingine ambazo ameimba. Kuna channel yake ambayo ameandika Justus Bwari. Ukiingia hapo, ingia ndani, subscribe, apate hata 1000 subscribers. Hiyo itamwezesha labda channel ikigrow na nyimbo zake zikiona sana, huenda akapata kakitu kumsaidia. So ingia hapo kwenye channel yake, angalia nyimbo zake zote, subscribe na pia weza kushare. Wale marafiki zetu ambao wako Saudia, wako Marekani, wako wapi, wako South Africa, kama utaweza kufanya ka challenge kidogo ndo watu wapate kumfollow, itakuwa jambo nzuri, kwa sababu hii dunia ni kusaidiana, because we don't live life here. Ni ile kwamba ushike mwenzio mkono na yeye afuke daraja. Akifuka daraja ukikuta kwamba uko nayo na mimi niko nayo, kusaidiana na kuanga haraka sana. Pole, nimekula mambo mengi, lakini nilikuwa napitisha ujumbe kwa sababu ndugu huyu anahitaji msaada wako. Acha nirudi kwake niulize maswali mawili matatu, lakini hatuko mbali na kumaliza tu. Though kila kitu ambacho naweza kukusii ni kwamba tupate kumsaidia ndugu huyu, both kusubscribe, kuangalia nyimbo zake na pia kutuma kile kidogo ambacho tutapata ili apate kwenda hospitali. Iweje tena tutachanga wakati ambapo unasikia kwamba mwenzetu ameaga, na ilihali akiomba msaada akiwa hai, hatuwezi tukafanya jambo. Ndugu Justus, nirudi kwako kidogo ndio nikuache ulale ndani kwa sababu nimekuta kama umelala. Ulisema kwamba watu walikuwa wanasema kwamba tumekuja kukuua kwa sababu ulikuwa unasaidiwa. Nani alikuwa anakusaidia?
Kuna ango yangu ako Marekani,
Yes.
nilikuwa nimeimba mama yake.
Aha.
Akasema kwa sababu umeimba mama, nitakuja nione vile nitakufanya.
Yes. Yes.
Sasa wao wakasema, sasa wao wakaona tu ni kama ataenda kunisaidia. Ndio maana walitaka waniue, yaani sasa huyo ango asiende kunisaidia.
Sasa uliambia watu, kuna watu uliambia kwamba watakusaidia.
Hapana.
Ilikuwaje?
Ni yeye tu ni kama alikuwa anasema huko kwao, huyu mtoto nitamsaidia.
Aha. Aha.
Sasa hiyo ni kama walisikilia huko.
Siku ya mazishi. Okay, so uliimba hapo mazishi na akasimama akasema kwamba anaweza akakusupport. Hapo ndo shida imetokea. Okay. Hapo nimeona umelala hapo kwa kiti. Mbona si kwa kitanda?
Kwa kitanda nasumbuka, naona tu pale niko sasa.
Aha. Uko sawa. Okay. Na nyumba ni yako hii?
Hii si yangu, nyumba ni ya wazazi.
Aha. Hii. Aha.
Kuna yangu nimejenga iko nyuma yake, bado sijaweka milango na dirisha, ndio maana nikashindwa kwa nini wananiua hata mimi bado kuna nyumba nimejenga bado sijamaliza, kuna milango na dirisha bado sijaweka.
Aha. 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 Aha.
Kwa nini wananiua?
Aha. Okay. So tuseme hii nyumba ni wazazi walikuachia.
Ndio.
Wakifa ulikuwa unakaa wapi?
Kuna nyumba ilikuwa ndogo hapa tu, sasa nilikuja nikaitoa huko.
Aha. Mhm. Okay. So kwa sasa ile nyumba uko nayo ni ya wazazi. Ndio sasa unajaribu kujenga nyumba yako sasa na wanataka kukuua. Okay. So huenda kwamba walifikiria kwamba umepata msaada kumalizia nyumba ama nini?
Sijui sasa ni kama yaani walikuwa wananiambia, yaani hawataki nione nikifanikiwa.
Aha. Aha.
Yaani walitaka waniue mapema, Yaani nisifanikiwe.
Mm. Lakini Mungu atakusaidia. Na Mungu alikusaidia kwamba huku hawakukuua, bado atazidi kukupigania. Mwenzangu, basi mpata ujumbe huo kwamba haya ndio masaibu ambayo amepitia. Watu wetu ni wagumu, watu wetu ni wabaya, watu wetu ni wabaya, niulize nitakwambia, watu wetu ni wabaya sana. Yaani unapoenda kuwa successive, mwingine anatafuta juhudi za kukumaliza ufe, usibarikiwe. Na akikuua, there's nothing ana benefit. Watu wetu ni wabaya. Mimi siwezi nikawatetea nikasema watu wetu ni wazuri. Watu wetu ni wabaya, lakini kuna wale ambao ni wazuri na ninawajua wale ambao ni wazuri, si wote wabaya. Unapomuua kijana kama huyu, itakufaidi nini? Amefanikiwa ndio, inakuuma nini? Kuna watu yani huwezi anza kitu hivi ukakuwa kwamba umekuwa successful. Wanatafuta mbinu za kukumaliza, hata kama ni kwa gharama yao, wanataka wakumalize. Lakini Mungu aliye juu ni nani? Yeye ndiye alituumba zote, akatuvinyanga kwa vidole vyake, na wala ambao wanajaribu kuharibu mipango yake Mwenyezi Mungu, vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amepanga, hivyo hivyo tu nawaambia kwamba Mungu naye atawamaliza, kwa sababu tunayeachia apate kulipisha kisasi ni Mwenyezi Mungu aliye juu. Mambo nayo yafanya kwa giza, mambo nayo yafanya ukiona ukitaka kuteremsha wenzako, uwarudishe chini, maybe unataka wewe mwenyewe ukue peke yako ukue juu, Mungu anakutazama. Aha, naomba nirudi kwako Justus mara ya mwisho tu nikuache upumzike. Ni sijaona familia yako imekuwaje?
Nilikuwa na familia, lakini wazazi wake walimchukua kwa sababu nilikuwa chini.
Ulikuwa chini,
Wakasema hawataki mtu akae, mtoto wake akae mahali familia iko chini.
yani chini kiumaskini. Aha, so walikuja wakamchukua.
Sasa
Miaka mingapi imepita sasa?
Imefika miaka 2.
Na unakaa tu hivyo na hujakuwa na majaribu ya kuleta bibi mwingine,
Naachia kwanza tu Mungu tu aniletee bibi mwenye atanikubalia vile nilivyo.
ile vile ulivyo. Tumwachie Mungu yote. Na kwa sasa labda najua kuna watu, channel yako haina watu wengi, na watu kama wangapi?
Wako 450.
450. Ni wachache sana. Waimbaji wenzetu, ndugu zetu mafans, tumsaidie ndugu huyu, subscribe kwa channel yake. Bibi alienda kwa sababu alikuwa chini sana, wazazi wakasema kwamba mwanetu hawezi akakaa mahali ambapo kuna umaskini. Lakini anayetajirisha ni nani? Ni Mungu. Kwa sasa ningependa kukuaga na kukuambia kwamba Mungu akubariki na asante kwa kuchukua muda wako kutazama Mwamogusii TV. Nkoro y'Omogusii ni channel namba 1 maeneo ya Kisii ambayo kila siku iko kiguna njia kujaribu kumulika yale ambayo yanatuzunguka kama sisi jamii kubwa ya Omogusii. Na kwa sasa ningependa kukuaga, lakini ningependa kukuachia namba ya Justus Bwari. Ikiwa kwamba utasimama naye aende hospitali afanyiwe x-ray, wajue shida mara ambapo ilipo itakuwa vizuri, ndo aendelee na kazi yake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Justus, nipatie namba ya simu.
07 01 86 84 63.
07 01 86 84 63. Majina ya Mpesa
Justus Bichomi.
Justus Bichomi. Basi mpenzi mtazamaji, namba ndio hiyo, majina ndio hayo. Ikiwa kwamba utaweza kusoma na mwimbaji huyu, kama wewe ni mpenzi wa nyimbo, haijalishi kwamba unamjua ama umjui, lakini ikiwa kwamba wasikiza nyimbo zetu za hapa Kisii na unabarikiwa, tusimame naye huyu ndugu apate matibabu. Na ikiwa kwamba huku unamjua, umemjua for the first time, kuwa fani wake nambari 1, msupport kwa kusubscribe, kwa kushare nyimbo zake, na pia kwa kushawishi wenzetu wale ambao wanapenda nyimbo zetu waweze kusubscribe. Hivyo ndivyo tutakaye msupport. Oyo bwata mwabo wata koboko chaka yotabwati mwabo wata moramomo. Mungu akubariki sana na endelea kutazama Mwamogusii TV, Nkoro ya Omogusii, na pia endelea kutazama channel yake ndugu Justus, na kila wakati kuwa supportive kwa maisha yake, kwa sababu watu duniani ni kusaidiana. Tusiposaidiana, nani aje kutusaidia? Wacha Mwenyezi Mungu akulinde hadi tutakapoonana tena, tukipata jambo la kukuletea kama sisi Channel namba 1, Mwamogusii TV.
Ase nabwate bure.
Tontiga, tatone tontiga. Tontiga, tatone tontiga. Ase nagende. Tontiga. Ase ndakwere. Tontiga. Ase ndabwate break. Ase ndabwate break.
Aye! Mwanyabanto neng'iti embe. Igwa. Obe mwanyabanto, mwanyabanto neng'iti embe. Obe. Mwanyabanto, mwanyabanto neng'iti embe. Obe mwanyabanto, mwanyabanto neng'iti embe. Banteberie. Mwanyabanto, mwanyabanto neng'iti embe. Osacha gakoragire, mwanyabanto neng'iti embe. Batebie. Mwanyabanto, mwanyabanto neng'iti embe. Baba gakoragire, mwanyabanto neng'iti embe. Obe. Mwanyabanto, mwanyabanto neng'iti embe. Judasi, mworokigwa o Yeso. Judasi, mworokigwa o Tata, bagatara baramo, bakoragera baramo, bagoseka baramo, bagokwana baramo. Oyimore nere, nere oragokore. Oyimogotara nere, nere oragoite. Mogokwana nere, nere oragokore. Mogotara nere, nere oragoite. Mwanyabanto, mwanyabanto neng'iti embe. Aye. Mwanyabanto, mwanyabanto neng'iti embe. Obe mwanyabanto, mwanyabanto neng'iti embe, banteberie. Mwanyabanto, mwanyabanto neng'iti embe. Inki keragere obue mwanyabanto, batebie. Amasabo, nararayekore. Inki keragere obue mwanyabanto, banteberie. Amasabo, nararayekore. Kaini, Kaini na Abeli. Kaini, Kaini na Abeli. Orobere oromo. Kaini na Abeli. Chindugu. Kaini na Abeli. Aye korwa, Kaini akora Abeli. Engai ekorwa, Kaini akora Abeli. Aye korwa, Kaini akora Abeli. Aye korwa, endugu eite endugu ya mwabo. Mwanyabanto, mwanyabanto neng'iti embe, obe. Mwanyabanto, mwanyabanto neng'iti embe. Obe mwanyabanto, mwanyabanto neng'iti embe, banteberie. Mwanyabanto, mwanyabanto neng'iti embe. Inki keragere obue mwanyabanto, batebie.
Nigo oenderete korigereria Mwamogusii TV, enkoro y'omogusii. Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment, na usikose kuguza alama ya kengele.